إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، قال الله جل وعلا: يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. وقال جل وعلا، وقال صلى الله عليه وعلى آله وسلم: الدعاء هو العبادة. Baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allah jalla wa ala, fa innal mafazata lilmuttaqin. Ninakuhusieni bila kuihusia nafsi, bila kuisahau nafsi yangu, kuna kuswala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Falaqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wale ambao watafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wana vazi la uchamungu. Enyi waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu, ametuumba katika hali ambayo yako mengi tunayoyahitajia ili tuweze kuendesha maisha yetu, ili tuweze kuendelea na uhai huu aliotupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila mmoja anayo mahitajio yake ambayo anahitajia. Shida inakuja pale ambapo watu tumekosea, ni wapi tuelekeze shida zetu, ni wapi tuombe maombi yetu, ni nani ataweza kutatua matatizo yetu. Na shida hiyo imekuja baada ya kuwa tayari watu wameshindwa kuelekea katika Qur'ani na Sunna, wakaiacha dini yao, wakaridhika na majina ya Kiislamu au majina ya Kiarabu, lakini wakashindwa kuisoma dini yao. Kwani hayo ambayo yamewapelekea wengi waliokufa katika hali ya kutojua ni nani wamuelekezee shida zao, wakawaelekezea shida wale ambao hawastahiki kuelekezewa shida. Basi yawezekana kama wako waliokufa katika hali hiyo, basi wamekufa katika hali iliyokuwa mbaya. Lakini sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni kwamba wameshindwa kuelekea katika dini yao moja kwa moja, wakaingia mguu upande, mguu mwingine uko nje. Na haya si maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali maelekezo ya Allah, ametuelekeza Allah tabarak wa taala kwamba tuingie katika Uislamu moja kwa moja, tumtegemee Allah tabarak wa taala. Allah aliyetuumba anafahamu fika kuwa sisi tutahitajia kula, tutahitajia kunywa, tutahitajia kuvaa, Tutahitajia vyakula, tutahitajia yako mahitaji mengi ambayo Allah mwenyewe anajua kuwa tunayahitajia, na ndio maana akaweka maelekezo ndani ya Qur'an ili wale watakaosoma hiyo Qur'an waweze kuishi maisha ambayo anayataka Allah tabaraka wa taala. Na katika maelekezo yaliyokuja ni Allah kutuelekeza sisi wa hali yetu tuliyokuwa nayo, akasema ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah, enyi wanadamu mnatakiwa muishi katika mgongo wa ardhi hiyo mkitambua kabisa kuwa nyinyi ni mafakiri, nyinyi ni wenye kumuhitajia Allah tabaraka wa taala. Hakuna namna ya mwanadamu kuto kumuhitajia Allah walau bitarfat ain, hata kwa kupepesa jicho, yani kwa muda wa upepeso wa jicho, wanadamu bado tunamhitajia Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana akasema wallahu huwal ghaniyyul hamid. Wanasema mufassirun baada ya kuwa wameisoma hizi aya wakasema akhba yukhbiru ta'ala bighinaihi amman siwa, anaelezea Allah ukwasi wake, utajiri wake aliyokuwa nao kuliko viumbe ambao amewaumba, ambao watu wengi wanavitegemea viumbe kinyume na sheria. Qala biftiqari almakhluqat kulliha ilayhi, na anaelezea Allah ni namna gani viumbe wote wanakuwa ni wenye kumhitajia Allah tabaraka wa taala, watadhliliha baina yadayhi, na namna ambavyo sisi wanadamu na majini na viumbe wote kwa ujumla tunatakikana kujidhalilisha, kujishusha, kujiona kuwa tunamhitajia Allah muda wowote tutakapokuwa tunaendelea kuishi. Ndio maana Allah akasema ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah, ay hum muhtajuna ilayhi fi jamii halakatihim wa sukunatihim, kwamba sisi wanadamu ni wenye kumhitajia Allah katika mambo yetu yote kwa ujumla. Waja wa Allah, tunapokuwa tumesahau nafasi yetu kwa Allah, basi maharibiko ni makubwa, kuanzia katika matamshi yetu, katika mienendo yetu, katika matendo yetu yanaharibika, yanakwenda kinyume na yale ambayo ametuelekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Tutatoa mifano michache. Leo tupo tunaelekea msimu wa kulima, msimu ambao wako wanalima na wanapata, na wako wanalima na wanakosa. Haya ni makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa sababu watu wameshindwa kusoma dini ya Allah, hawamjui Allah tabaraka wa taala ni nani, hawajui nafasi zao kwa Allah tabaraka wa taala, hawajui kuwa wao wanamhitajia Allah tabaraka wa taala katika kila jambo, mahitajio yao yote yako kwa Allah tabaraka wa taala. Imekuwa si jambo geni wala si jambo la ajabu kwa jamii kumkuta mtu anaenda kuomba kinga, anaenda kuomba ulinzi eti mashamba yake yalindwe, na naenda kwa mwanadamu mwenzie. Haya huwa nayaongea sana kwa sababu sisi tuko vijijini na maisha yetu tutategemea kulima, maisha yetu tutategemea kufuga, lakini njia tunazozitumia baadhi yetu si njia zilizokuwa sahihi. Tumeshindwa kuelewa kuwa sisi tunatakiwa tumtegemee Allah, tumuombe Allah, tunayo mahitaji yetu tumwelekezee Allah. Tumegeuka, tunaanza kuwaomba wanadamu wenzetu, tunaanza kuwategemea viumbe wenzetu. Unamkuta mwanadamu katika shamba lake amezika yale anayoyazika, na anataraji kwamba hayo ndiyo yatasababisha yeye aweze kuvuna mavuno yaliyokuwa mengi. Lakini pia utamkuta mtu amejenga nyumba yake imekamilika, hajaelekea huko, lakini anapotaka kuingia ndani ya hiyo nyumba anaona hawezi akaingia mpaka akatafute msaada kwa mtu fulani, Au wakatafute msaada kwa majini fulani. Hayo yote ni mapungufu ambayo yako, ambayo lau utakufa nayo wewe, basi wewe ni wa kuishi motoni milele. Lakini sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni kule ambako watu wameshindwa kuelekea katika maelekezo aliyoyatoa Allah tabaraka wa taala. Sababu hili tatizo la sisi kuwa na mahitajio na sisi kuwa kutegemea kwamba tunahitajia kitu fulani, pia Allah jalla wa ala ameweka ndani ya Qur'ani maelekezo ambayo lau tungeyafuata basi tungekuwa na njia sahihi ya kutatua maelekezo hayo. Akasema Allah tabarak wa taala ndani ya Qur'an, anatuelekeza ni njia ipi tuitumie kwa ajili ya kutatua matatizo yetu, kwa ajili ya kupata mahitaji yetu, kwa ajili ya kuweza kukidhi yale ambayo tunayahitajia. Akasema Allah tabarak wa taala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Anasema al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala, hadha min lutfihi azza wa jalla biibadihi. Anasema haya ambayo anasema Allah, maelekezo haya anayoyatoa Allah tabarak wa taala ni katika ile huruma yake Allah jalla wa ala aliyokuwa nayo kwa viumbe wake, wa ni'matihi al'azima, na ni katika zile neema za Allah zilizokuwa kubwa ambazo sisi tunatakiwa kumshukuru Allah kupitia hizo neema hizo. Haithu daahum ila ma fihi salahu dinihim wa dunyahum, pale ambapo Allah ametuelekeza, anatulingania sisi tushikamane na yale ambayo dini yetu, ikiwa tutashikamana nayo dini yetu itatengamaa na dunia yetu pia itatengamaa. Haya maelekezo anayoyatoa Allah ni maelekezo ambayo lau tutashikamana nayo dini yetu itanyooka na dunia yetu pia itanyooka. Amarahum biduai, ametuamrisha Allah tabaraka wa taala kumwomba yeye, duaa ibada wa duaa masala, maombi ambayo kama alivyoelezea ulama yamegawanyika katika sehemu mbili. Kuna maombi ambayo ni ibada, duaa ibada, wa duaa masala. Duaa masala ni wewe kumuomba Allah yale mahitaji yako. Unataka kula, muombe kula yako Allah. Unahitaji kunywa, muombe kinywaji chako Allah. Unahitaji mavazi, muombe Allah tabaraka wa taala mavazi. Unahitaji mimea, unahitaji shamba lako linawili, basi muombe tabaraka wa taala hayo. Yani yale mahitajio ya mwanadamu anatuelekeza Allah tumuombe yeye Allah tabaraka wa taala, na kumuomba asiyekuwa Allah ni kuingia katika jarima lililokuwa kubwa, ni kuingia katika matatizo yaliyokuwa makubwa. Kwani ikiwa wewe utakufa hali ya kuwa umevaa hirizi au umezindika katika shamba au umezindika katika gari au umezindika katika nyumba yako, ukitaraji kwamba hayo ndiyo yatakufanya uweze kufikia malengo, wewe upo katika hasara iliyokuwa kubwa. Na ikiwa utakufa, basi uelewe kwamba mafikio yako wewe ni motoni milele. Haya tumeelezea sana kama alivyoelezea Allah tabarak wa taala ndani ya Qur'ani kwa wingi. Amesema Allah jalla wa ala, waman yushrik billah, na yule yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kumshirikisha Allah tabarak wa taala, kaelezea hali mbaya kwa mtu huyu, ni sawa sawa na kwamba ameporomoka kutoka juu, ndege zikamdonoa au upepo ukampeleka sehemu iliyokuwa mbaya mbali. Wallahu, na Allah tabarak wa taala akasema, Allah jalla wa ala lan yughfir, hayuko tayari kumsamehe mtu yoyote ambaye amekufa hali ya kuwa ni mshirikina. Lakini akasema yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini yuko tayari kumsamehe mtu yoyote ambaye amekosea madhambi, hayo madhambi hayajafikia upeo wa shirki. La yaghfiru an yushraka bihi, hayuko tayari Allah kumsamehe mtu ambaye amekufa aliyekuwa shambani kuna hirizi aliyoitegemea kuwa mimea yake ndio ikae sawa, Hayuko tayari kumsamehe yule ambaye katika mkono wake au katika shingo yake au katika kiuno chake kuna shanga, kuna hirizi, hirizi ambazo anazitegemea kwamba zinalinda mwili wake, zinalinda vijicho, zinalinda sijui kadha. Hayuko tayari Allah kumsamehe mtu wa aina hiyo. Kwa nini? Kwa sababu mtu wewe unamtegemea yule ambaye Allah tabaraka wa taala hayuko tayari, hakubali wewe umtegemee huyo. Na ndio maana akasema Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudus, ana aghna shurakai an shirki, mimi ninajitosheleza, sihitaji watu wa kusaidizana na mimi katika utoaji, katika kumlinda mtu, katika kumwepusha mtu na matatizo. Ninajitosheleza mimi kama nilivyokuumba peke yangu, basi sihitaji kushirikiana na kiumbe yoyote katika kukuruzuku wewe, katika kukukinga wewe. Na ndio maana wanafanya, lakini mengi hayawezi yakapatikana. Unazika unayoyazika, lakini bado mazao yanakuja ni yale yale. Unakufa na chale, umetokwa damu, una machale mwili mzima, una mambo ya hovyo, lakini bado vijicho vinakupata. Kama ni kurogwa unarogwa, kama ni kufa unakufa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni sekta umeielekeza kwa yule ambaye hastahiki kuelekezewa. Na ndio maana Allah anasema mimi ninajitosheleza, sihitaji hawa ambao mnahisi kuwa wanashirikiana na Allah katika utekelezaji wake. Man ashraka ma'i ghairi, atakaye nishirikisha mimi na asiyekuwa mimi katika viumbe wa aina yoyote, ni mamoja ni malaika au ni mitume wa Allah au ni wema au ni viumbe wa ajabu au ni majini, anasema Allah, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha huyu na ushirikina wake. Njia sahihi tuliyopewa na Allah tabarak wa taala ni sisi kumuomba yeye. Ndio maana anasema al-Imam Sa'di rahimahullah taala kwamba wa amarahum biduaihi duau ibadati wa duau mas'ala, amewaamrisha Allah muweze kumuomba yeye. Maombi ni sawasawa ya kiibada, ni swala unazifanya, ni saumu, ni ibada zote unazifanya uzifanye kwa ajili ya Allah, au ni maombi yako, mahitaji yako uliyokuwa nayo, umuombe Allah mahitaji hayo. Qala wa wa'adahum an yastajiba lahum, na yeye Allah amekuahidini kuwa atakujibuni, atapokeeni maombi yenu, atakujibuni kule kile mnachokiomba. Sawa sawa ni mahitaji unayoyaona madogo au mahitaji unayoyaona ni makubwa, muombe Allah tabarak wa taala. Huwa ghaniyun hamid, yeye ni tajiri, ni mkwasi, naye ni mwenye kuhimidiwa. Ndio maana akasema watawaada man istakbara, na akamwahidi akamkemea makemeo yaliyokuwa makali na adhabu zilizokuwa kali, tena adhabu zenye kudhalilisha yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kufanya kibri, akamuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Yoyote ambaye anajua kuwa kwenye shamba lake anamtegemea mtu fulani, anategemea kitu fulani, hamtegemei Allah, basi aelewe kuwa yeye amefanya kibri, ameshindwa kushikamana na haki aliyomwelekeza kwayo Allah tabaraka wa taala, ambayo ni kumwomba yeye. Sasa Allah akasema, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale mtu yoyote ambaye atafanya kibri akaacha kuniomba mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirina. Basi Allah anasema huyo atakapokufa katika hali hiyo, aelewe kuwa mafikio yake yeye ni motoni, bali humo motoni ataishi hali ya kuwa ni mdhalili. Tubadilike. Kuna haja kubwa ya watu kurejea katika dini ya Allah kwa kuisoma na kuifahamu na kuiishi. Tuachane na maisha mazoea, kwani Mtume sallama amekuja kuondosha mazoea na kuweka ibada. Tuishi maisha ambayo anayaridhia Allah, tuishi maisha ambayo anayataka Allah, maisha aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusishindwe kumwomba Allah. Allah hashindwi na lolote. Vile ambavyo ameweza kukutoa katika maji Akakutoa kwenye maji kakukufanya wewe ni damu, kakutoa kwenye damu kakufanya wewe ni kijinyamanyama, kakutoa hapo mpaka ukawa mwanadamu, akakuandikia kila utakachokifanya katika ulimwengu huu. Basi hashindwi kukuvalisha wewe, hashindwi kukulisha wewe, hashindwi kukupatia kile unachokihitajia. Ya nini kuelekea kwa wale ambao hawana uwezo wa kujisaidia? Watakusaidia nini? Tubadilike, tujue kuwa Allah tabaraka wa taala yuko na sisi na yuko pamoja na wale wenye kuwa na subra. Kwa tuwe na subra, yale tunayoyahitajia tuendelee kumwomba Allah tabaraka wa taala. Tukihisi amechelewa, basi tuitakidi kuwa muda wa kuyapata bado. Wallahu almusta'an. Walhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam al-atamman al-akmalan ala khairi khalqi llahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala sabilihi waqtafa atharahu واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم، amesema mjumbe wa Allah kuhusiana na hili tunalolizungumzia, tunakumbushana kwamba maombi yetu, mahitajio yetu tuliyokuwa nayo, kabla haujamwangalia baba yako, kabla haujamwangalia mumeo, kabla haujamwangalia bosi wako, kabla haujamwangalia msimamizi wako, basi muelekee Allah tabaraka wa taala, muombe yale mahitaji yako Allah. Ikiwa Allah atawafikisha maombi yako akubalika na kile unachokihitajia kikawa kina maslahi na wewe hapa duniani na kesho akhira, basi Allah atakupatia kwa njia anayoitaka yeye. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ad-du'a huwa al-ibada, maombi haya ndiyo ibada yenyewe. Haya maombi ndiyo ibada yenyewe, na Allah amesema tumuombe yeye, tusimuombe asiyekuwa yeye. Alielezea Mtume sallama katika hadithu al-Qudus maelezo ambayo ameyanyambua mwenyewe, lakini pia akaeleza maelezo ya jumla kama ilivyokuja hadithi ya Abi Dharr al-Ghifari toka kwa Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu arda, toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ni ndefu, akasema katika aliyoyasema miongoni mwa yale ule wito ambao anamuita mja wake, tena wito uliokuwa mzuri, anamuelekeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenukuu kutoka kwa Allah, anasema Allah jalla wa ala, ya ibadi. Tena Allah anakuita ewe mja wangu. Haya maneno ya Allah, ewe mja wangu, kullukum dallun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Sisi tunahitajia uongofu, tunahitajia kufa katika miongozo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah anasema nyote mmepotea isipokuwa yule ambaye niliyemuongoza mimi. Sasa wewe unayetafuta uongofu, utafute uongofu kwangu. Anasema fastahduni ahdikum, hebu tafuteni uongofu kwangu, mimi nikuongozeni. Kisha anaita tena, ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum, ewe mja wangu. Maelezo yani wito mzuri, wito wa kuashiria kwamba Allah ana huruma na sisi. Allah anasema ewe mja wangu, nyote mna njaa, kwa sababu ametuumba ili tuwe na njaa. Tutakapokuwa na njaa tuhitajie kula. Anasema nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, isipokuwa yule niliyemlishiza mimi. Fastat'imuni, hebu tafuteni kula yenu kwangu mimi, ut'imukum, mimi nitakuisheni. Haya ni maelekezo ya Allah katika yale yenye kuwasumbua waja ni kula na kunywa. Sasa Allah anasema ewe mja wangu, mimi ninajua kuwa nyote wanadamu, viumbe nyote mna njaa, isipokuwa yule ambaye nimemlishiriza mimi. Basi wewe unayetaka kula, niombeni kula mimi, nitakulishizeni. Kisha anaita tena, ya ibadi kullukum ari, enyi waja wangu, ewe mja wangu, ewe mwanadamu, ewe jini, nyinyi nyote mpo uchi kama mlivyozaliwa. Hamna aliyezaliwa amevaa, Nyote mpo uchi kama alivyosema Allah, illa man kasautuhu, isipokuwa yule niliyemvisha nikamwafikisha kupata nguo akavaa. Sasa wewe unayetaka kuvaa, unayetaka kubadilisha nguo yako imechafuka, nguo yako imechanika, basi acha kuhangaika. Fastaksuni, Allah anasema hebu niombeni mimi mavazi, aksukum, mimi nitakuvalisheni. Haya ni mambo ameyachambua, kayaelezea, ambayo kila mtu anayaelewa, lakini hakutoshekana hayo, akataja maneno yenye kuwa pamoja kwamba kila unachokihitajia wewe muombe Allah atakupatia. Akasema lau anna awwalakum wa akhirakum wa jinnakum wa insakum. Katika riwaya ya al-Imam Tirmidhi na hadithi ni hasan, alielezea katika upande huo, anasema na wahayyakum wa maitakum, akasema Allah tabaraka wa taala, tambueni kuwa lau anna awwalakum wa akhirakum, lau angekuwa yule wale wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na wanadamu wenu na majini wenu wote kwa ujumla, qamu ala sa'idin wahid, wangesimama katika uwanja mmoja, yani kuanzia kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka katika kizazi cha mwisho cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasimama wanadamu wake na majini wake wote wakasimama katika uwanja mmoja. Fasaluni, kisha wakaniomba, kila mmoja anayetaka nyumba, anayetaka mke, anayetaka mme, anayetaka nguo, anayetaka gari, anayetaka, yani kila mmoja akamwomba kile anachokitaka. Allah anasema fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu wama naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr. Allah anasema ningempatia kila mwanadamu kile alichoniomba. Ni mamoja umeomba vitu 1000 au umeomba vitu milioni. Yani Allah anasema wangesimama viumbe wake mwanadamu na majini wakajikusanya katika uwanja mmoja, kila mmoja kwa upande wake akamwomba haja zake. Allah anasema ningempatia kila mmoja kile alichokiomba, na hayo niliyoyatoa katika ufalme wangu, anasema yasingepunguza chochote katika yale niliyokuwa nayo, isipokuwa illa kama yankusu almikhyatu idha udkhila albahr, isipokuwa ambacho kingepungua ni sawasawa na wewe uchukue sindano uiweke katika bahari kisha uitoe, ule unyevu unyevu uliotoka ndicho kitu kimepungua katika yale mahitaji yote yaliyowapatia wanadamu. Sisi tuna matatizo gani? Hivi kuna haja gani ya kwenda kuwalilia wanadamu? Hivi kuna haja gani ya wewe kuacha sheria, ya wewe kuacha kumwabudu Allah ukaenda kuwalilia wanadamu wasiojiweza? Hawezi wakajizuia wasife, watakufa kama walivyokufa wengine, wanapatwa na njaa kama unavyopatwa njaa wewe. Ana uwezo gani huyo wa kufanya hindi ambalo Allah amesema lisimee likamea? Wana uwezo huo? Aljawabu la. Kwa kuna haja kubwa ya kuanza kumlilia Allah, na hatuna njia ya kumlilia Allah mpaka tumjue Allah yeye ni nani. Na njia ya kumjua ni moja, ni sisi kukaa darasani tusome. Tutakaposoma tukamjua Allah, nafasi yake, cheo chake, hali yake, ghadhabu zake, huruma yake, basi tutapata namna ya kujishusha na kujidhalilisha kwake, na Allah tutakapomuomba basi atatukubalia. Tubadilike na tuanze kumuomba Allah, tuachane na hao wanadamu, watatupoteza na hatimaye yale tunao tutajidhalilisha kwao na hatutoyapata yale tunayoyahitajia, lakini pia tutapoteza kikubwa, tutatupoteza utengamao wa dini yetu ambao tunatakiwa tufike nayo kwa Allah tabaraka wa taala, ili tuweze kuwa salama mbele ya Allah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.